Kinachomfanya Mungu ampiganie mtu ni vitu viwili. Kitu cha kwanza ni machozi na kitu cha pili ni maombi. Biblia inasema kwamba wakamfunga Paulo na Sila gerezani, wakamfunga kwa mikatale na pingu, lakini hawakufunga kinywa chake, hawakumzuia kumlilia Bwana, hawakuzuia kumwambia Mungu, niko mahali hapa nikumbuke. Nakwambia wanadamu wanaweza kafunga maisha yako kila kitu, lakini hawawezi wakafunga machozi, hawawezi wakafunga kinywa chako. Hata kama wakiweka plasta, bado moyo wako ndani yako unaendelea kulia, unamwambia Mungu, niko hapa. Kilichofanya wana wa Israeli watoke Misri, Mungu asema nimesikia kilio cha watu wangu. Kuna watu wanakuonea, una uwezo wa kuwarudishia. Kuna watu unaweza kukutana nao wakakupiga vibao kwa sababu wana madaraka na uwezo, lakini Mungu amekupa uwezo zaidi yao ya kulia mbele za Baba, ya kumwambia Baba, ninaonewa. Anasema ya kwamba baba yako mama yako atakuacha, lakini mimi nitakukaribisha kwako. Ni nani anayekuonea? Kumbuka una baba ambaye hajakuacha. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kitu cha kutunza sana katika maisha yako ni moyo wako kuwa salama na Bwana, ni moyo wako kuwa na mahusiano na Mungu. Wakati umekutana na vita kama mtumishi wa Mungu Stefano akawa anapigwa mawe, akapigwa mawe, akapigwa mawe. Stefano kilichomfanya aende mbinguni mpaka mbingu ikashangaa ni Stefano aliinua macho yake kwa Mungu akalia, akasema Baba wasamehe. Moyo wa toba utakufanya uende mbinguni. Moyo wa kusamehe. Ukikutendea kosa, ukimwambia hata kwenye kaburi langu usifike, we mwenyewe unajinyima kwenda mbinguni. Mwache afike, aje kuangalia mwili, lakini roho yako iko na Bwana, inaburudika na Bwana. Jifunze kuachilia. Sema, Bwana Yesu, ninasamehe, ninasamehe. Kama Stefano alipigwa na mawe, kapata majeraha, akaumia sana, na wewe Yesu ulichebuliwa, ulijeruhiwa, ulivalishwa taji ya miba, ukatemewa mate, lakini haukuacha kusema Baba wasamehe. Na mimi kwa huo upendo niliouona kwako, natangaza masamaha kwa ndugu zangu, kwa jamaa zangu, kwa mtu yeyote wa karibu aliyoniumiza, aliyeniliza, aliyenifanyia jambo baya, ninamsamehe katika jina la Yesu. Amen.